Yaani unataka kuniambia hapa hii nyumba tukirudi in the next 12 months itakuwa imejaa?
Hapa hivi kila kitu inakuwa hakuna worry.
Inaitwa Mana Resident.
Mana Resident. Once you have just placed your deposit, kazi inaanza. Unaona? So ni kitu yenye sisi tunafanya na program, hatuna tachwichwi.
Oh, yes.
Unasikia? Sasa unaona hapa hivi. Hii ni room.
Nimependa bwana.
Unaona?
Yaani na mume mko na foundation mingi.
Foundation ziko mzuri kabisa.
Alafu najua naona watu wengi sana wakiingia hapa kuangalia. Hawa ni wenye washalipa tayari.
Hawa ni watu wameshalipa.
Kumaanisha watu wasipoharakisha wakunjwe hapa Willstone Mana Resident hawatapata nyumba in the next.
Utapata nyumba, unaona? Kila mtu anakuja kuchukua nyumba hapa. Unaona watu wanakuja wana book land yake, anajengewa, anawacha akajengewa.
Oh, Alafu umeniambia kuanzia pale kwenda hivyo hizo ni bungalows.
Hizo ni bungalows tu.
Kuanzia hapa kukuja hivi hizi ni mansionette.
Maisonette.
Na hizi mansionette mi nataka mansionette kwanza ya kona.
Unaona? Sasa wewe hata naona kama venye unataka kona, unaona pale. Pale kwa kona pale.
Nataka hapo bwana.
Itabidi basi wewe ubook tu pale, tukujengee vizuri. Once you have placed your deposit.
Mimi kitu inanibamba na Mana ni hata hiyo jina Mana Resident. So unakuja hapa unapata manners.
Kila kitu
Na ukikuja hapa hata kama maisha yako ni mbaya, inaanza kuwa mzuri kwa sababu ya mana ile hapa hivyo.
yenye iko hapa.
Ni kumaanisha ukiwa Mana Resident Mungu anakupenda.
Kila kitu yani uko fresh tu kabisa.
Ai, Willstone Homes mtaniua.
Na hata ukikuja kama una manners, because of the manner of the environment, manners inaingia tu automatically, unaona?
Sasa naona pale kuna baba, mtoto tu, baba, mama na watoto wawili. Kumaanisha wale walisha make deposit kitambo.
Hawa washa make deposit.
Sasa mtu kama tuseme mansionette ana 12.95 akona kama 10.
Kama 10.
Kumaanisha anaweza kuja atoe tu 3M.
3M na kazi yake ianze.
Ianze. By the time inaisha tu hivi nini Willstone Homes itamwambia venye atakuwa analipa.
Anaanza analipa mdogo. Pole pole tu. Hakuna haraka ati ile ati pressure ati unashinda ukiambiwa ati maliza pesa ndo nyumba yako iishe, nyumba yako ina continue kumalizwa once you have just placed your deposit.
Mimi kitu imenibamba na huku ni ati Tatu City iko pale, police station iko hapa, mashule ziko mingi sana.
Kabisa.
Hey, mafomani mnakuanga na mambo. Hey, lakini nimependa bwana.
Unaona venye mambo ni sambamba.
Hey, Willstone Homes, sikujua mnakuanga na deal fiti fiti hivi.
Au?
Maisonette 12.95, Bungalow 8.95.
Kabisa. Na unaona hiyo una
Sasa mali hiyo kwa kona unasema utanipatia. Nitakupea deposit ya pesa ngapi?
Utanipatia deposit ya 3 million. Alafu wakati tunaendelea kukujengea nyumba, unaendelea kulipa mdogo mdogo, unalipa mdogo mdogo. At the moment tunakumalizia nyumba, pia wewe unapoa umemaliza.
Mimi kitu inanipendeza na hapa Ruiru ni ati hata mahali tumetoka huko juu, unaona hata nani hata ule azaa shika suma.
Ameanza kuchimba.
So kitu inanipendeza na huku ni ati nimeona familia zinakunja, kumaanisha mnamaliza haraka. Unajua sitaki kuja kukaa huku peke yangu bana. Lakini nimeona magari huko zimepakiwa, watu bado wanaingia, watu wanakuja kuona nyumba as they wish.
Huku.
It's very nice.
Kabisa kabisa.
So ile ni Tatu City.
Ile ni Tatu City iko pale.
Ile ni Nova Pioneer School.
Hiyo ninavyotaonea. Unaona?
Ile naye ni kanisa iko pale.
Hii ni kanisa.
Na hii nayo ni Mana Resident.
Mana Resident.
Unakula mana, unaenda unarudishia Mungu shukurani pale, unaenda shopping Tatu City, mtoto anasoma Nova Pioneer.
Unaona?
Ni nini nyingine bwana?
Vitu ziko sambamba.
Ah.
Everything is here.
Sasa naona hata map uko naye hapa.
Map niko nayo hapa.
Mana Resident Project Ruiru. Niko na gani utanipea hapa?
Hapa kona
Unajua hata kwa grass nilikuwa nakaa kwa kona.
ulikuwa unapenda kona sana, lakini sasa unajua kona zimebaki tatu hapa. Imebaki hii na hii hapa na hii. Sasa inalingana wewe unaweza chagua gani?
Oh.
Hebu chagua. Unaona? Ile ya pale na ile na ile pale.
Okay.
Unaona?
Sasa na nikuulize, mimi nimekunja, nimelipa 12.95 pesa yangu yote. Naweza ingia mbele ya wengine?
Hapana, huwezi kufanya.
Handover ni inaendaka aje?
Handover, tutafanya handover siku moja, kila mtu anapatiwa akifungia nyumba yake, akipatiwa title deed.
Oh. Okay.
Unaona?
So kwa hivyo mna nini, mnajenga estate yote pamoja then mna handover siku moja.
Basi ndio siku hata uweze kukutana na maneighbors wako. Unaona watu wenye unaona wanatembea tembea huku, hiyo siku mtakutana wote.
Oh, ndio mjue nyumba kumi initiative ni akina nani?
Basi kitu kama hiyo sasa.
Ah, nimependa bwana. Sasa Hey, na hizi nyumba ni mingi bwana.
Ni mingi.
Hizi za nyumetiki huku zimenunuliwa zote.
Hizi watu washachagua wote.
Kumaanisha hata ile ingine yenye nilinunua na bibi yangu.
Ile huko.
Unajua ndio imefanya nirudi. Kumaanisha hiyo zitajengwa zikuwe hiyo design mzuri mzuri.
Huko hata watu washamaliza. Sasa hii tena tunaanza ni program nyingine tena, project nyingine ambapo sasa venye umekuja unaona tena umejipatia kona nyingine tena.
Maana Resident mimi nimependa kwa sababu kama mtafanya finishing kama ile, actually naona watu wana nini? Wanapita pita.
Kabisa. So wewe huku ndo nyumbani venye so umechagua hii wewe place tu your 3 million, alafu hizo zingine unalipa mdogo mdogo ukiendelea kuona venye construction yako inaendelea.
Wacha tuende pale kwa mbana. Naona mumeweka mbana kubwa sana pale. Wakuu, niko hapa Ruiru. Inaitwa Mana Resident. The place of, yani Willstone Home wako na maneno bana. Mazuri. Eh? Inaitwa Mana Resident. Kama ile ya Bible, mana. Yaani hapa ukiingia tu ni baraka. Yaani hapa kutakuwa na cricket, pitch ya cricket, ya basketball, kuna gym. Yaani wameamua si ati wanawajengea nyumba alafu unaenda kutafuta vitu huko nje. Hapana, siko hapa. Kila kitu iko hapa. Alafu their paying plan is very okay. Juu kama maisonette ya 12.9 million una book na 3 million, then unaendelea kulipa zingine. So Willstone Home yani wanakujali. Ndio maana nimekuja hapa leo hapa Ruiru, tumeona kuna Tatu City pale. Tumeona kuna Nova Pioneer shule. Yaani wamekuwekea kila kitu hapa bwana. So that's why nimeona hapa ni kuzuri bwana. Yes. Hata unajua pia baraka zinakuanga kwa majina. Naona kama hapa sasa kunaitwa Mana. Meaning ukikuja hapa na shida zako zote zinaishia hapa. Unaanza kupata mana. You know? Yes, kuna kanisa, everything. So call the number yenye inapita kwa screen hapa, 0722 599 448. Utapata mtoto Mukindi anaitwa Ntinyari. Atakuuzia nyumba. Na ameuza na zimebaki limited space. Yes. For just one year unakuja unapata nyumba yako ishajaa. Bila maneno mingi, Willstone is home.